Wizara ya Mifugo na Uvuvi, kama kawaida, tuko katika harakati za kuhakikisha upatikanaji wa lishe bora kwa maisha ya sasa na yajayo. Tuna taasisi yetu ya wakala wa maabara ya veterinari katika utafiti wa maradhi ya mifugo. Tuna wadau wetu wanaotusaidia kuongeza mazao thamani, taasisi ya utafiti wa mifugo na kampuni ya ranchi za taifa. Naomba usikie kutoka kwao. Karibu mgeni.
Hii ni wakala ya maabara ya veterinari Tanzania. Lengo kuu la kuwepo kwa maabara hii katika Wizara ya Mifugo ni kuhakikisha kwamba tunapata afya bora kwa mifugo na matibabu yaliyo sahihi kabisa kwa mifugo yetu, ili tuweze kuzalisha chakula ambacho ni nyama na mifugo ambayo ni bora na vile vile ni salama kwa matumizi ya binadamu. Sasa shughuli zetu kama wakala, kwanza tunafanya uchunguzi na utambuzi wa maradhi ya mifugo mbalimbali, kuweza kutambua ni tiba gani ni sahihi na dawa gani zitafanya kazi vizuri. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika kipengele hiki kwa sasa hivi kumeibuka na tatizo kubwa sana la usugu wa madawa. Hii ni kutokana na matibabu holela ambayo yalikuwa yakifanyika na wafugaji. Sasa kuwepo kwa maabara hii tunahakikisha kwamba tiba sahihi, dawa sahihi zinatumika kwa wakati sahihi kuhakikisha tunatokomeza tatizo la usugu wa madawa. Lakini sambamba na hiyo tunahakiki chakula cha mifugo, ubora wa chakula cha mifugo. Tunajua kwamba ili mfugo uweze kuwa na tija, uzalishaji uwe mzuri, lazima upate chakula bora kabisa, bora zaidi. Sasa maabara hii inafanya uhakiki wa chakula cha ubora wa mifugo. Katika kipengele hiki tunafanya kazi sambamba na watengenezaji wa vyakula vya mifugo, wanaleta sampuli zao, tunazihakiki na tunawashauri kama kuna mapungufu kwenye vyakula vyao, tunawaelekeza waboreshe vipi. Kwa hiyo hiyo itatupa chakula bora ambacho kitakuza mifugo vizuri na kutakuwa na uzalishaji bora zaidi. Lakini sambamba hapo tunatengeneza chanjo. Tunajua tiba ni gharama kuliko kinga. Kwa hiyo wakala imeona umuhimu wa kutengeneza chanjo mbalimbali za mifugo mbalimbali hapa hapa nchini ambazo zinapatikana kwa bei nafuu zaidi kuliko awali ambapo kabla ya wakala tulikuwa tunaagiza nje, chanjo zilikuwa ni gharama sana. Lakini sasa hivi tunaona kwamba wafugaji wengi wanaweza kupata chanjo na kutumia chanjo hizi kutokomeza magonjwa mbalimbali.
Tunashiriki maonyesho na maadhimisho haya tukiwa na lengo la kufikisha elimu na teknolojia ambazo tumeibua, ambazo ni malisho ambayo yanaweza kustahimili mazingira mengi ya nchi yetu ikiwepo mazingira ya Bukoba na mikoa inayopakana na Bukoba. Malisho haya yanaweza kutoa hadi tani 15 ya malisho makavu kwa mwaka ukilima, lakini haya hapa yanaweza kutoa kati ya tani 12 mpaka 18. Haya yanaweza kuota vizuri na yanaweza kustahimili, na mkulima pia anaweza kuyasubiria shambani akayatumia akiwa amesimama bila kuyavuna. Lakini pia tuna mikunde ambayo tunaifanyia utafiti ili kuondoa ushindani wa sisi na wanyama kwenye kukimbilia soya na maharage mengine.
Kama unavyoiona ikiwa imepakiwa kwenye mifuko yetu. Hii nyama ni nyama tamu, ina virutubisho vyote ambavyo vinatakiwa kwenye mwili wa binadamu. Kwa hiyo kwa ufupi ni hivi, na nakukaribisha sana kuweza kuionja nyama hii. Na kwa siku ya leo mgeni rasmi tumekuandalia zawadi ya nyama ya Kongwa Beef uipelekee familia yako, na nadhani baada ya kuionja utakuwa ni mteja wetu wa mara kwa mara. Karibu sana mheshimiwa.
Maabara ya Uvuvi Tanzania iko moja tu, iko Mwanza na branch yake iko Dar es Salaam. Kwa hiyo mazao yote ya uvuvi ya Tanzania nzima lazima yapite pale kuangaliwa uhakiki wa ubora wa mazao hayo ndio yaende sokoni kwa mlaji. Na maabara yetu hiyo ina ithibati. Kwa hiyo chakula chochote kitakachochunguzwa kwenye maabara hiyo kinakubalika ulimwenguni kote. Kwa hiyo maabara hii ina ithibati kutoka SADCAS. Hapa kuna minofu na bidhaa zingine ambazo zimechakatwa kutoka viwanda vyetu vya kuchakata mazao ya uvuvi, sana sana ni sangara. Kwa hiyo kwenye kuchakatwa hapo kuna mazao ambayo ni prime fillet na mazao madogo, bidhaa ndogo ndogo ambazo zinatokana na nini kwenye ile samaki. Mazao haya yanapelekwa masoko ya kikanda na masoko ya Ulaya. Na soko la Ulaya limekubali bidhaa zetu kwa sababu tuna maabara inayohakiki mifumo yetu. Kwa hiyo mifumo ikishahakikisha kwamba kiko vizuri, tunapeleka fileti zetu kule na wanazikubali. Na hao hao wanakuja kukagua bodi ya ukaguzi, ambayo bodi ya ukaguzi imekasimishwa sisi tukague hivi viwanda.
Kwa hiyo tukishakagua hapa, tunaenda kuverify kwenye maabara, mizigo inaenda Ulaya.